Jukwaa hili ni kati ya sehemu mwafaka za kufikisha ujumbe wetu kwa jamii, hasa wanawake wa Kitanzania walio mstari wa mbele katika kujituma ili wafikie malengo yao. Benki ya NCBA itaendelea kusimama bega kwa bega na wadau wa jukwaa hili ili kufikia lengo lake, yaani kuhimizia wanawake kutumia nafasi zao, kuhamasisha wengine, hususan vijana wa kike ndani ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Bi Aneth Magogo, ni meneja kiongozi katika kitengo cha uthamini, takwimu na udhibiti wa majanga katika Shirika la Taifa la Bima la NIC. Kwa majina naitwa Bi Aneth Magogo, ni meneja kiongozi katika kitengo cha uthamini, takwimu na udhibiti wa majanga katika Shirika la Taifa la Bima la NIC. Kama ambavyo tayari tunafahamu, NIC ni shirika la bima kwanza la kitaifa, lakini pia vile vile ni shirika la bima la muda mrefu kongwe ambalo limekuwa katika biashara ya bima kwa muda wa takriban miaka 56. Katika ufanyikaji wetu wa kazi na katika kutoa bima, tumekuwa tukitoa bima mbalimbali na kutambua nafasi ya mwanamke kwenye kufanya decisions mbalimbali, yani kufanya maamuzi katika level mbalimbali, either ni kwenye familia ama kwenye taasisi ama kwenye serikali pia. Na kwa mantiki hiyo, tunapozungumzia swala zima la mwanamke, tunazungumzia mtu ambaye tunaweza kufanya naye biashara kwa maana ya kumwezesha katika kumpatia knowledge na kumpatia uwezo wa kuweza kujikinga na majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea katika kufanya maamuzi katika vitengo mbalimbali katika maisha. Kwa hiyo jukwaa hili la wanawake na tuzo tumeona ni nafasi nzuri ya mfuko wa bima wa NIC kuweza kwanza kuwapongeza wanawake kwa juhudi ambazo wamekuwa wakizifanya katika kutekeleza majukumu yao na pia katika kukuza uchumi kwa ujumla. Lakini pia tumeona ni nafasi nzuri sana ya kupartner na huyu mwanamke ili tuweze kukuza sekta ya bima kwa maana ya kumwezesha yeye kama mwanamke, lakini pia tunaamini anaweza akawa ni mlango wa kuweza kuwawezesha watu wengi katika jamii ambao wanamtegemea mwanamke huyu. Na kwa niaba ya uongozi wa taasisi, shirika la bima, tunasema kwamba sisi tuko pamoja nao kama waandaji wa jukwaa hili, lakini pia tuko pamoja na wanawake katika kukuza uchumi na katika maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji huduma za bima. Tunatumia forum hii pia kuelimisha, tunatumia forum hii pia kuonyesha ni huduma gani za bima zilizopo ambazo watu wengi na Watanzania wengi kwa ujumla wanaweza wakawa hawajazifahamu bado. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, pia naomba niseme kwamba shirika la bima linawakaribisha wanawake wote, na ni shirika ambalo pia limekuwa likishiriki kikamilifu kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali, ukizingatia mkakati wake wa miaka 5 ambao pia umempa nafasi mwanamke kama pati ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo na sisi tuko pale pamoja nao ili kuhakikisha kwamba serikali inatimiza mikakati yake sawa sawa, na pia at the same time tunataka kuangalia Watanzania wanafika katika level nzuri ya kiuchumi. Na dhima kubwa ya jukwaa hili pia tunashiriki kama part ya our corporate social responsibility, yani kuwajibika kwenye jamii katika kuhakikisha kwamba tunashiriki pamoja nao na kushare mafanikio yetu kama shirika la bima katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, naomba nitoe wito kwa Watanzania wa kujivunia ya kwao. Kama nilivyosema, hii ni shirika la bima la taifa. Kuja kuongea nasi, tuwasaidie, tuwakinge kwenye majanga mbalimbali ambayo yanaweza kuwapata katika kazi zao za kila siku.
Kwa majina naitwa Tusekelege Mwaikasu Jeune, ni mkurugenzi wa Chama cha Mabenki Tanzania, maarufu kama TBA, Tanzania Bankers Association. Kama mlivyosikia walivyotangulia mwanzo, moja ya lengo la hii tamasha ni pia Kushirikishana historia walizopitia wale wanawake, ulianzia wapi, ikaweje ukafika hapa, ulisoma shule gani, ulipitia makwazo yapi, lakini bado ukasimama ukasema no, lazima nifike pale. Kwa hiyo kusema ukweli, kwa wanawake kufika pale juu sio kazi nyepesi. Ukiwasikia walioko kule juu wakiongea walioyapitia, lakini bado walisimama, si kazi nyepesi. Lakini tutumike basi hizo historia zetu zikawe chachu ya kuwatia moyo vijana wa kike wadogo, lakini pia ikawe chachu kwa wanaume pia, tupate wanasema he for she wengi zaidi, kwamba tupate kundi kubwa la wababa au wakaka au wanaume ambao wanatambua na wanathamini mchango wa mwanamke katika jamii.